Na Rais William Ruto alijiunga na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir katika kanisa la JCC huku akiamini kwamba wapwani watamuunga mkono atakapokuwa anawania kiti cha urais mwaka 2027. Ruto amesema hayo huku akilitaka kanisa hilo pamoja na Wakenya wote kwa ujumla kuombea taifa, akisema kanisa ndilo lango kuu la amani ya taifa. Awali kulikuwa na tetesi kuwa rais alifika kanisani humo na kupata waumini tayari wameondoka kanisani, lakini sio hivyo. Kwenye mahubiri yake, Askofu Wilfred Lai alikosoa vikali wanasiasa wanaojipa vyeo wenyewe.
And all these people in Kenya
Na watu hawa wote walio ndani ya Kenya
who are stealing and destroying our economy,
ambao wanaiba na kuharibu uchumi wetu
they don't begin by stealing from Kenya.
hawaanzi na kuibia Kenya,
They begin by stealing from God.
wanaanza kwa kumwibia Mungu.
And because they can steal from God,
Na kwa sababu wanaweza kumwibia Mungu, wanaweza kumwibia mtu yeyote.
they can steal from anybody. Here we are not raising robbers.
Hapa hatukuzi wanyang'anyi,
We are raising men and women of integrity
tunakuza wanaume na wanawake wa uadilifu
who pay their tithe
ambao wanalipa fungu zao za kumi na wanalipa ushuru wao.
and they pay their taxes. Nobody expected me to say this, but I say it.
Hakuna mtu alitarajia niseme hii, lakini nimeisema.
Somebody shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
Na mimi ninaamini ya kwamba vile Mungu amepanga ndivyo itakavyokuwa. Nakubali na nadhibiti ama nadhibitisha ya kwamba ile Mungu amepanga binadamu hawezi kupangua.